Wateja wako vizuri kwa sababu mboga kama hili tembele umelitunza vizuri na chainizi hapo, mchicha ukiwa uko vizuri kama hivi umepata mbolea, matembele yamepata mbolea, wateja wanakukuta ni hapa hapa. Changamoto ya kumwagilizia ndio inakuwa ngumu hadi mtu unaamua kushinda mbugani kupikia hapo, kwa sababu eneo kama hili kubwa kutumia mkono, hata hivyo unakuwa na bidii. Hali nilikuwa naomba msaada wa mashine tu ya kumwagilizia. Mambo mengine hata ukipata kampani ya kumwagilizia mboga ikiwa nzuri, unaweza ukafanya hivyo katika hizi hizi mboga, ukanunua mbolea ukawekea kwenye mboga zako zikaenda vizuri.
Changamoto zenye tukabili, labda ukuta kuna msimu mwingine ukuta mboga labda ni nyingi, kwa hiyo utokaji unakuwa ni mchache, lakini sasa hivi afadhali mboga zinatoka.
Mm.
Wadudu sasa hivi wanaosumbua kwenye mboga ni bakteria labda na ukungu. Tunapuliza sumu na kusafishia mboga na tunawekea mbolea. Kwa wateja mboga zinatoka, wateja ni wengi.
Mm.
Kipindi ambacho wateja wanakuwa wengi ni kama saizi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa saba karibia na mwishoni, lakini unapofika mwezi wa tisa mboga zinakuwa nyingi.
Changamoto nyingine labda tunaoweza kukabiliana nayo ni tunaweza tukasema labda kupanda kwa pembejeo, unaona, hususani nani mbegu na hata mbolea tu kwa jumla. Ili kuweza kupata urahisi, tulikuwa kama kuna uwezekano wa pembejeo kuweza kushushwa kidogo, hiyo inaweza ikasaidia katika shughuli hizi za kilimo cha mboga mboga. Teja sio mbaya kwa sababu ile inakwenda kulingana na misimu, jinsi misimu zinavyokwenda. Kilimo cha mboga mboga ninachojishughulisha kilimo cha tembele, mchicha, chenizi.
Mm.
Nafanya kazi kwa hii mbuga, huu mwaka ni wa 8, ila changamoto nilionayo hapa mbugani, kazi ni nzuri. Changamoto nilionayo hapa, eneo ni kubwa sana. Kama ingewezekana ningepata mashine ya kumwagilizia pamoja na changamoto ya mbolea pamoja na dawa, tushushie bei angalau kidogo. Ila lililo kubwa zaidi kwenye moyo wangu, mashine ya kumwagilizia pamoja na mbolea.
Husisha zaidi na kilimo cha mboga mboga, hasa nyanya chungu. Changamoto zaidi tunazozipata katika kilimo hiki, kuna tatizo katika ardhi zaidi, sielewi kama ni ugonjwa, ni wadudu au ni ardhi kuchoka. Miche hapo ina zaidi ya wiki 3 mpaka sasa. Nimekuwa ni mtu wa kurudisha rudisha miche na kuinanyauka mara kwa mara, na mpaka sasa hivi sijajua tatizo ni nini. Yaani baada ya kuwa tumekuwa tukipata ushauri kwa wenzetu tunaokuwa tukilima nao, magonjwa haya yamevamia zaidi ni nyanya chungu hizi, nyanya maji pamoja na hoho. Ndio tatizo zaidi ilipo. Lakini.